Simba ama Kibu amekataa. Tupo katika mazungumzo. Mchezaji na yeye anayo haki bana. Kamera imezima, mwe mnachaji kamera zenu, mashine ya kuongea, umeona bana, iko sawa sawa.
Mashine iko full.
Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na Kibu Dennis, yeye anatoa mapendekezo yake. Kibu ni bidhaa na ni bidhaa bora, kwa hiyo ana haki ya yeye vile vile kutoa mapendekezo yake, na sisi kama Simba Sports Club tuna haki ya kumweleza uwezo wetu. Alafu mwisho wa siku mnakutana sehemu moja hapa, mnaangalia thamani ya mchezaji na anachokitaka, kuna uwiano gani, mnajadili kwa pamoja, mna saini mkataba. Kwa hiyo wana Simba, ndugu zangu, tuweni watulivu, tupo katika mazungumzo na Kibu Dennis. Na kwa aina ya mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo na lazima taa takuwa sionekani. Wewe nani Zuberi, washa taa. Hey.
Mwanga unatosha sasa.
Wangu unatosha. Kwa hiyo tupo katika mazungumzo na Kibu. Na kwa mchezaji kama Kibu Dennis usitegemee mazungumzo yatakuwa ni kuongezea mkataba. Haya sawa niongeze. No, lazima kuwe kuna back and forth, nenda rudi, kwa sababu Kibu ni bidhaa bora sokoni. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mazungumzo hapo kwa pole mama, takutoa macho, kwa ajili ya kufikia makubaliano. Na haya mazungumzo hapo kwa Kibu peke yake. Wapo wachezaji kadhaa ambao wamemaliza ama wanamaliza mkataba na Simba Sports Club na tumezungumza nao, wengine tumeshakubaliana, tumesha saini nao mkataba. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kufyatua one by one ambao tumesaini nao mkataba. Nachoweza kuwaambia wana Simba ya kwamba mchezaji yeyote ambaye Simba tunamtaka abaki Simba Sports Club atabaki Simba, kwa sababu fedha tunayo, ushawishi tunao, na brand yetu ya Simba Sports Club inamvutia kila mtu kuitumikia. Ukiona mchezaji yeyote, narudia tena nikiwa nimegeukia Kiba, ukiona mchezaji yeyote ameondoka Simba Sports Club, basi hakuwemo kwenye mipango ya usajili wa Simba Sports Club. Hakuna mtu yote anayeweza kutupiga bao Simba Sports Club kwenye masuala hasa kwa wachezaji tunaowamiliki, kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao wote ambao wanamaliza mkataba na tunahitaji kuendelea nao wote, kipaumbele chao namba moja ni kuendelea na Simba Sports Club. Wote wanahitaji kuendelea na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza nao na mpango ukikamilika, hapa ningeweza kusema wewe kifua huna Zuberi, ningeweza kukwambia nani tayari amesha saini mkataba.
Wale ambao
Inonga vipi? Anaondoka ama
Inonga Baka ana mkataba na Simba mpaka uchaguzi mkuu kwa maana ya mwaka 2025. Kwa hiyo kuondoka kwa Inonga ni matakwa ya Simba Sports Club kama tutaamua kufanya biashara. Lakini kuhusiana na mkataba, Henock Inonga Baka Varane ana mkataba na Simba mpaka mwaka 2020. Yani tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania ndio mkataba wake unaelekea ukingoni hapo.
kuna timu inamtaka?
So far hatujapokea ofa. Na kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Henock Inonga Baka, sijui Farabati mara sijui namtaka ya. Lakini as a Simba Sports Club hatujapokea ofa yoyote kuhusiana na Henock Inonga Baka.
Mwamba Lusaka je?
Mwamba Lusaka naye mkataba wake unaishia, unaelekea ukingoni, wanamtaja na Mwamba Lusaka anataka kubaki Simba Sports.
na watu wanamtaja kile kipindi kimefika. Ala,
Clatous Mwamba Chota Chama amezaliwa kucheza Simba Sports Club.
Naam.
Yes. Clatous Mwamba Chota Chama amezaliwa, yani kama ambavyo umezaliwa kuwa mwandishi we dada, na Chama amezaliwa kucheza Simba Sports Club.
Ndio.
Mkataba wake unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Mazungumzo yameshafunguliwa, chochote tutawajuza. Kaeni very stand by.
hiyo ile
Semaji, nenda kale miogo bwana.
Tumemaliza maswali.
Msemaji, swali la mwisho.
Tumalize.
Kiu
Funga funga, anafunga Fred.
Msemaji,
funga funga, ngoja tumsikize Rama kwanza.
mara nyingi tumezoea kukuona ukija uwanjani umepiga jezi, kama sio jezi basi umekula suti.
Ni kweli.
Leo shati jeupe.
Ni kweli, na nafikiri hii ndio mechi pekee, no, hii ni mechi ya pili ambayo nakuja bila jezi. Sababu pekee iliyonifanya nisivae jezi, ili shati ni jipya.
kwa kuonyeshea.
Kwa hiyo lazima nije nalo uwanjani watu walione shati.
Ngoja kubrikishana.
Shati jipya kaka hii.
Nimenyoka.
Yani nimetoa dukani Nikatia mwilini. Sasa nikasema hapa nikivaa jezi watu watakuwa wanione sawa sawa. Kwa wacha nipige shati langu ili watu wanione nilivyong'aa. Ni upya tu. Ni upya.
Watu wanalinganisha na vifurushi, yani shati jipya na vifurushi unawachanganya.
Na umeshukuru tumekuuliza.
Visiwatishe. Visiwatishe. Hizi.
Kuna muda kama ulizubaa hivi wakati game inaendelea, hukuamini kilichokuwa kinaendelea ama nini? Kama ulipigwa bumbuazi hivi
Bumbuazi muda gani sasa?
Na butwa yani.
wakati mpira unaendelea.
Kuona mambo hayaendi vile.
Mtibwa nilijua tutawafunga tu jamani.
Huo ndio upepo uliokuwa
Mliwashusha nao, mliwahi kuwashusha shooting.
Bane jamani.
Bahati hizi za kuwashusha watu vipi semaji?
Kusema ukweli wa Mungu, nina wazungu wanasema I feel sorry from Mtibwa Sugar. Najisikia maumivu sana. Mimi ni Mtibwa Sugar. Ukitoa Simba Sports Club, chama langu lingine ni Mtibwa Sugar. Ninajisikia vibaya mno kuona Mtibwa wanashuka. Unajua Mtibwa ni nembo ya mpira wa Tanzania. Yaani ukitaja Mtibwa mtu anajua unaizungumzia ligi ya Tanzania ama unazungumzia mpira wa Tanzania. Wamekuwa hapo kwa muda mrefu sana. Lakini vile vile Mtibwa wamekuwa ni platform nzuri kwa vijana wa Kitanzania. Vijana wengi wa Kitanzania wamepatia maisha kupitia Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kuiona Mtibwa inaanguka, namba moja kama shabiki wa Mtibwa naumia, namba mbili kama mdau na kiongozi mkubwa wa mpira wa hii nchi ninaumia kuona Mtibwa anashuka. Ni watu ambao wana project endelevu, project ya muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya sana mwaka huu shughuli imekuwa nzito, wanaelekea kushuka na watashuka tu, hakuna uchawi kwenye football. Watashuka tu. Kwa hiyo ninawasikitikia Mtibwa Sugar, lakini niwaambie tu wasikate tamaa. Na nimwambie Kifaru pale, cha kwanza wanachopaswa kufanya ni kuwa maintain hawa vijana waliokuwa nao ili wakacheze nao ligi daraja la kwanza.
Umeshawashusha tayari.
Shusha wana mechi nne semaji.
Shughuli yao imeisha. Msiendelee kumpa uji mgonjwa aliyefungukiwa. Yani
Mmewapelekea kimbunga Hidaya.
Nimechomoa gesi mdomoni.
riziki imeisha, unaendelea kumpa uji, atatapika tu. Mtibwa shughuli yao imeisha. Nikamwambia pale Kifaru ya kwamba hakikisheni hawa vijana hamwapotezi. Maslahi yao yabaki vile vile.